Yanga oye! Yanga oye! Kwa wingi wenu bado hizi sauti hazitoshi, au ni sababu ya msosi? Tule kwanza, turudie au tule kwanza? Turudie. Daima mbele, nyuma mwiko. Sasa upande huu nyamazeni, tuangalie upande ambao bado una hamu ya kula. Daima mbele, daima mbele. Ratibu chakula kianzie huko. Wameshangilia, hawajui kwamba wao ndio wenye njaa sana kuliko nyie. Jipigieni makofi upande wa huku. Ah, mnataka kusawazisha? Daima mbele. Asanteni. Kwanza tuanze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutupa uhai na afya njema, na leo kwenye viwanja hivi vya Chipukizi hapa wananchi tumekutana tukiwa na nguvu kubwa, tukiwa na sura zilizojaa tabasamu, tukimaanisha kwamba tuko tayari kwa ajili ya mchezo wa siku ya Jumatano dhidi ya Tabora United. Tuseme alhamdulillah. Tumshukuruni sana Mwenyezi Mungu kwa baraka hii. Kabla sijaingia kwenye maneno yangu machache maalum kwa ajili ya siku ya leo, mratibu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam yuko hapa na ningeomba nimsimamishe mzee wangu Shabani Ada, naomba uwasalimie wana Tabora. Piga makofi kwa mratibu wetu. Njoo mbele, njoo mbele mzee Shabani. Huyu ndio mratibu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam ambaye na yeye aliona kuna ulazima wa kuwahi kuja kuungana na mratibu wetu wa hapa Tabora kuhakikisha mambo yanakwenda vizuri. Wasalimie kidogo wana Tabora.
Yanga oye! Tabora oye! Asanteni. Tumekuja Tabora kutoka Dar es Salaam. Nimeongoza jopo langu kwa sababu kuu maalum. Tumemsikia yule dada wa Tabora akieleza mambo yake mengi, lakini tunakuambia afisa habari wetu, yule dada alikuwa KMC, akaongea akala tano na wakamfukuza kazi. Sasa namtahadharisha yule dada, tumekuja kumfunza adabu Jumatano. Asante sana.
Sasa mratibu ameshamjibu yule dada. Mimi jukumu langu ni kumjibu aliyemtuma yule dada. Jukumu langu ni kumjibu. Wanasema Waswahili, ukiona tembo juu ya mti ujue kafanyaje. Sasa mimi nitadili na aliyempandisha pale juu ya mti. Na kabla sijadili naye, twende kwanza kwenye ajenda ya kitaifa. Tayari mmesikia matamko mbalimbali kutoka mikoa mbalimbali, na leo kwa sababu viongozi wenu tuko hapa, si vibaya kama tukawasikia na wana Tabora pia, msimamo wenu ni upi? Wana Tabora mnasemaje? Sijawasikia vizuri, sauti hazijafika kwenye mic. Wana Tabora mnasemaje? Asanteni sana. Hiyo sasa iwe kama salamu. Hata pale ukienda kuchukua pilau kwenye foleni, ukishamaliza kuwekewa pilau lako vizuri, ukachukua na ndizi na matikiti yako, usimwambie asante aliyepakua, mwambie hatuchezi. Hiyo sisi kwetu ni kama salamu na lazima tusalimiane.
Wa Tabora mnasemaje? Asanteni sana. Mkurugenzi upo eh? Wanachama unao. Jipigieni makofi wana Tabora. Yanga haijakuwa klabu kubwa kwa bahati mbaya, imekuwa klabu kubwa kwa sababu ya wanachama bora kama nyinyi ambao mko hapa Tabora leo hii. Jipigieni makofi tena wana Tabora wenzangu. Jumatano tuna mechi hapa Tabora, na tukiwa wa kweli kwenye levo ya kujua mpira, kwenye levo ya kujua mpira, Jumatano hakuna mechi ngumu hapa Tabora. Jumatano hakuna mechi ngumu hapa Tabora, ila wako watu wachache kwa sababu zao, aidha za kisiasa, za kimaisha. Unajua tena pangu pakavu, wanataka kukaa mbele kwenye mchezo huu na wao wapate kuonekana, wazungumze, wasikike na waonekane. Hao ndio wanawaaminisha watu kwamba Jumatano Ali Hassan Mwinyi kutakuwa na mchezo mgumu kweli kweli. Ni uongo. Anatafuta nini? Cha kwanza, sisi kama klabu ya Yanga na sisi kama viongozi wenu na wanachama wote hapa, sisi tunamheshimu sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Suluhu Samia Hassan. Naomba mpigie makofi mengi sana Daktari Samia. Tunamheshimu kwa sababu mtu wake aliyemtuma huku anatuchokonoa. Huyu mtu wake ambaye Mheshimiwa Rais kamtuma huku anatuchokonoa, anatutafuta la rohoni sisi Yanga. Sasa kiheshima tunaanza kwanza kuomba radhi kwa aliyemtuma huku. Baada ya radhi tunashughulika naye. Tumwambie Mheshimiwa mkuu wa mkoa, anaitwa nani? Chacha, eh?
Paul Chacha.
Anaitwa Paul Chacha. Jumatano atachacha kweli. Yeye na hao wanaomdanganya. Mwambieni Mheshimiwa Chacha, mwenyekiti wa wasemaji amesema Jumatano atachacha kweli. Amezungumza kwamba ameshangaa eti msemaji wa timu kapata mapokezi. Huenda toka ameteuliwa na yeye kuja hapa hajawahi kupata mapokezi hata watu 10. Kwa hiyo kuna karoho tu kawivu kama muingia mheshimiwa, tumuelewe ni karoho kawivu ndo kanamsumbua. Yaani mapokezi ya wanayanga, wamempokea kiongozi wao. Wewe inakuuma nini? Wewe inakuuma nini Yanga kumpokea kiongozi wao? Sasa tumwambie mzee Chacha, kesho sasa jeshi kamili la Yanga linakuja hapa Tabora. Kama mapokezi ya msemaji yalimshangaza, kesho ataduaa. Kesho atafanyaje? Na sisi Yanga kwa sababu hatuna unafiki kwenye shughuli yetu, asije kesho kwenye mapokezi ya Yanga, asije, hatumtaki. Sisi kama Yanga tunajitosheleza wenyewe hapa Tabora bila msaada wake. Asijipe umuhimu, hatumtaki. Jambo la mwisho, kwenye mazungumzo yake ametoa ahadi ya milioni 60. Yaani kwamba ameita wachezaji, sijui hata kama walikula pale kwenye kile kikao, akawaweka mbele, akaita na waandishi wa habari, akavaa mwenyewe shati lake lile la ubatizo, eti akawaambia Nina shilingi milioni 50 sikuitumia kwa sababu Yanga watakuja na kiherehere, sasa naongeza 10, muende mkawafunge. Sisi tumwambie Mheshimiwa Chacha, hii shughuli ya leo tunaofanya hapa, tumechinja ng'ombe 20 hapa, na hao ng'ombe 20 sio pesa ya GSM, ni pesa yangu mimi msemaji wa Yanga. Hiyo ni hela yangu ya mfukoni natumia leo na wanatabora tupate kuenjoy sikukuu. Ukipiga hesabu bei ya ng'ombe hao kilo 120 mara 20 jumlisha mchele ambao tunapika hapa, mboga mboga zote, matunda na maji, ile milioni 60 ambayo ameita waandishi wa habari, sisi hiyo hela tunailia sikukuu ya Idi hapa. Yaani hiyo milioni 60 ambayo ameona kwamba itatetemesha watu, sisi leo tunailia mchele hapa wanayanga na tuna enjoy. Anatakiwa ajue anaweza kuwa na mamlaka yake na akazungumza na wananchi wakamheshimu, ila linapokuja swala la kuizungumzia Yanga, eti Yanga ina kiherehere, mheshimiwa akae mbali, akae mbali. Hii sio timu ya kuchezewa chezewa, na ndio maana leo kile kibunda alichoahidi, si tumeamua tule tu ubwabwa hapa, tule tu ubwabwa hapa tu enjoy. Kuhusu mechi ya Jumatano, yeye asitatarike kama bisi, atulie, atulie, sindano isije ikamkatikia. Sisi tuna kazi ya kufanya Jumatano hapa. Haya mambo sijui vimeseji sijui wanapigiwa pigiwa, ni anatatarika. Na Waislamu wenzangu ambao mko hapa, hizo ni dalili za sakaratul maut. Mtu akiwa anaelekea kwenye pumzi yake ya mwisho mwisho anakuwa na dalili hizo. Tumwambie sisi Yanga tumekuja hapa kamili, na hapa Yanga tunao mashabiki wa kutosha, tunao wanachama wa kutosha, na kama mapokezi yangu yamemuuma, nimwambie sasa rasmi Mheshimiwa Chacha, nafikiria pia kuoa mkoa huu wa Tabora, ili sasa na yeye apate mkwe mjanja kama mimi hapa hapa. Au mnasemaje wana Tabora? Hapa sinapata mtu? Sinapata mtu hapa? Na mashesi wapo hapa? Kwa hiyo niwaambie wana Tabora, jivunieni timu yenu, msimuogope mtu yoyote, wala msiwe na wasiwasi na kitu chochote. Yanga ni ya kwenu na nyie ndio wenye jukumu la kuipambania Yanga yenu, si ndio bwana? Asiwatishe mtu. Kesho naomba umati huu ambao umekuja hapa, nawaomba sana umati huu ambao umekuja hapa, tujitokeze kwa wingi uwanja wa ndege wa Tabora kuwapokea wanajeshi wetu. Kikosi kamili kinashuka hapa kesho. Mratibu, naomba uje uwaambie wana Tabora njia ambayo tutaitumia kwenye msafara wetu kutoka airport kuwapeleka wachezaji hotelini. Nataka kila mwana Tabora akiondoka hapa ajue njia na awe tayari kumjulisha mwananchi mwenzake kwamba kesho sasa tunakwenda kuisimamisha Tabora, tunakwenda kuwapokea wanajeshi wetu wa Young Africans Sports Club. Njoo mratibu, tujuze njia.
Pale kuanzia saa 12, saa 1 kamili asubuhi. Saa 1:30 tunaanza safari yetu kutoka pale mpaka airport saa 2 kamili. Utaratibu wa kutoka airport.
Toka airport tunakuja mpaka pale Brigade. Tukitoka Brigade tunakwenda tunapita barabara ya Kitete mpaka Sikonge Road. Tunakata kulia pale mpaka njia ya kuingia stand. Tunanyoka mpaka kwenye taa za Mwafrika. Tukitoka hapo tunakwenda moja kwa moja mpaka hotelini JM.